Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa klipu zangu katika channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika darasa katika chaneli hii, na inshallah leo tutajifunza faida zinazopatikana kupitia mti wa shuntama. Shuntama wengine wanauita hivyo, wengine wanaita kifauongo, wengine wanaita mama kalala. Yote haya ni majina ya mti huo. Huu mti bwana una mambo mengi sana. Ili neno la shuntama, yani kumuinamisha mtu, huu mti unatumika sana kwenye masuala haya ya kumuinamisha mtu. Sasa ni kwa wale ambao wanakuwa katika mahusiano, anataka mtu mpenzi wake awe ni mwenye kumtii na kumnyenyekea, asio mwenye kuenda nje kupepesa macho. Basi mti huu huwa unatumika zaidi hususan wale wanaoishi mkoa Kagera na Bukoba. Mti huu wanaufahamu sana na ndio wanaupenda kuliko maeneo mengine. Sasa mti huu bwana una mambo mengi na una faida nyingi sana. Huu mti unatibu maradhi ya kibiolojia na maradhi ya kishirikina. Huu mti una uwezo wa kumwadhibu mchawi. Huu mti pia una uwezo wa kuagua ndoto zako, yani mtu ukawa unahitaji kujua kile ambacho kinaendelea katika maisha yako, au unataka kujua jambo lolote kupitia maono katika ndoto, basi mti huu unaweza ukautumia. Pia mti huu ni mvuto mkali wa mwili katika mapenzi na sehemu mbalimbali. Mti huu pia una uwezo wa kufufua mapenzi yaliyokufa baina ya wanandoa au wapenzi. Unakuta kuna wakati mambo yanakwenda vizuri, lakini ghafla mambo yanabadilika. Mtu alikuwa anakupigia simu, anaacha kukupigia simu na wewe hujui. Basi mti huu una uwezo wa kufufua hayo mapenzi yaliyokufa. Pia mti huu una uwezo wa kufungua vifungo vya kukosa hisia za kushiriki tendo la ndoa. Pia una uwezo wa kutibu sukari, presha na masuala ya tumbo kujaa gesi. Sasa kabla tujakwenda kwenye somo, na kukumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, alafu ubonyeze hiyo alama ya kengele ili uwe mwanafamilia, ili pindi tutakapopandisha somo jipya katika chaneli hii uwe wa kwanza kulipata na usiwe ni mwenye kupata shida kufuatilia darasa zangu. Lakini kama wewe ni members na ni wa muda mrefu umesha subscribe, basi hakuna haja ya kufanya hivyo, wewe endelea kunufaika na darasa katika chaneli hii. Inshallah tukianza na faida ya kwanza ya mti huu, unaitwa kifauongo, shuntama au mama kalala. Haya majina yote ni ya kwake kulingana na maeneo yanayoitwa. Kwa mfano, hili jina la kifauongo wanalitumia zaidi kwa sababu huu mti una asili, ukifika sehemu ulipoota, ukigusa tu jani lake hata moja, basi huu mti waga una asili ya kusinyaa, yani unajifanya kama vile umekufa. Yaani lengo tu kukuzubaisha wewe adui, kwa sababu unapohisi kama kuna adui amekuja hilo eneo, wenyewe unajifanya umekufa ili usiuchume. Ndio ukaita kifauongo au mama kalala. Namna hiyo hiyo kwamba kwa kuwa ukigusa majani yake basi inakuwa ni sababu ya wenyewe kusinyaa. Kwa hiyo huu mti ni mti wa hisia. Ukihisi tu kuna adui sehemu ya karibu, basi una uwezo wa kujificha. Sasa Kuna hekima kubwa sana hapo katika ulimwengu wa tiba. Una uwezo wa kufufua mapenzi yaliyokufa kama unavyokufa wenyewe. Vile vile una uwezo wa kukujulisha yale yanayoendelea katika ndoto ukiwa usingizini, au kujua jambo lolote linaloendelea katika maisha yako kupitia usingizi. Kupitia mti huu tutajifundisha namna tofauti tofauti. Sasa iwapo kama unahitaji kujua jambo kupitia ndoto, labda kuna shughuli unaifanya au kuna jambo unalifuatilia, ila unataka ujue kinachoendelea ni nini kupitia hilo jambo, au unataka tu kujua unapokuwa umelala kitu gani kinaendelea na ndoto hizo ziwe ni za kweli. Unatakiwa uende kwenye mti huu, na mti huu unapatikana sana maeneo yanayolimwa mipunga au pembezoni mwa mito inayotiririsha maji. Huu mti unapatikana. Kwa wale watu wa mkoa wa Katavi na Kigoma, hii mikoa huu mti wanauita lugugu. Unapatikana katika maeneo yanayolimwa mbuga, yaani maeneo yenye wanalima mbuga hizi za mipunga. Huu mti ndio rafiki zaidi na ni rafiki sana wa maji. Mti huu hauoti sehemu yenye hakuna asili ya maji, ila ni rafiki sana wa maji. Kwa hiyo mikoa mingine inaita kulingana na sehemu ulipo, basi unaweza ukatumia jina lolote, lakini kama unavyoonekana katika picha, basi wewe ukienda maeneo yenye mbuga mbuga au pembezoni mwa mito utauona huu mti. Sasa kama unahitaji ujue kinachoendelea kupitia ndoto katika maisha yako, unachotakiwa kufanya, utakwenda mpaka kwenye huo mti. Ukishafika kwenye ule mti, utautazama, kisha utatia nia kwamba mimi nataka niuchukue mti huu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ukanifahamishe kile nitakachokuwa na kinachoendelea katika ndoto zangu au katika maisha yangu nikione kupitia ndoto. Baada ya kutia nia yako na manuizi yako, basi utayagusa majani unatakiwa kuyachuma. Utagusa majani 7. Kabla hujachuma unaligusa kwanza. Ukishaligusa linasinyaa. Kwa utagusa mpaka majani 7, vile vitawi vya majani viwe 7. Na unakuwa na majani tudogo tudogo, kwa utakuwa unagusa kitawi kimoja cha jani, kitawi cha pili, cha tatu mpaka cha 7. Baada ya kusinyaa vile vitawi 7 utavichuma vyote, kisha utarudi navyo nyumbani. Baada ya kufika navyo nyumbani utavihifadhi. Sasa wakati wa kulala, hiyo vitawi vyako 7 utaviweka kwenye mchegemeo au kwenye mto ule unaochegemea wakati wa kulalia, kwa manuizi kwamba sasa nahitaji kuona kila kinachoendelea kupitia maisha yangu, kupitia ndoto. Basi Allah atajalia kila linalokuhusu wewe utaliona kupitia ndoto. Ni mti mmoja wa ajabu sana, ni mti mmoja mtukufu sana, ni mti mmoja mdogo unadhalilika, unadharaulika, lakini ni mti wenye maajabu makubwa sana kama mtu ukijua kuutumia. Faida ya pili ya mti huu ni limbwata la mapenzi, limbwata kali sana. Sasa iwapo kama unataka kutengeneza limbwata kupitia mti huu, utakwenda kwenye mti huo asubuhi, unaweza ukaenda na udi wa aina yoyote. Ukifika pale utatia manuizi yako kwamba unahitaji kuchukua huo mti kwa Mwenyezi Mungu. Utatia manuizi kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba mimi nimekuja kuchukua mti huu uwe shifaa, uwe sababu ya kwenda kunitengenezea mahusiano yangu au kutengeneza dawa ya mvuto katika mahusiano. Kwa hiyo utatia nia. Baada ya kutia manuizi yako, unachukua udi wako mmoja, unachoma upande wa mashariki, ule upande jua linatoka na upande jua linakozama. Huu mti huwa unaishi pia na majini. Kwenye mti huu pia majini wanapenda kuishi kwa sababu ni miti ya kiroho kiroho. Kwa hiyo wanaishi malaika pia wanaishi na majini. Kwa hiyo utachoma udi wako upande wa kulia na upande ule wa mazama jua. Baada ya hapo ukishachoma huo udi wako na kufanya manuizi yako, basi utaelekea ule upande wa mashariki ule ambako jua linakotokea, na ndio maana ni vizuri ukaenda asubuhi. Kwa hiyo utachimba mzizi unaoelekea upande wa mashariki, upande jua linakotoka kule. Ukishachimba ule mzizi, kama utapata miwili sawa, kama utapata mmoja sawa, huo huo.
Kisha utarudi nao nyumbani, utakwenda kuutwanga usage upate unga wake. Sasa huo unga ukishapatikana utachanganya na asali kidogo. Utachanganya na asali kidogo, alafu utachanganya, kipindi unachanganya unaweka manuizi yako kwamba unatakaje kulingana na vile unavyotaka kwenye mahusiano yako. Kisha baada ya kuchanganya vizuri kwenye asali, asali inakuwa kiasi kidogo tu, basi matumizi yake utapakaa sehemu zako za asili. Kama wewe ni mwanaume unapakaa sehemu ya kichwa kile cha sehemu zako za asili, na kama wewe ni mwanamke unapakaa kwenye mashavu ya sehemu za asili kwa manuizi. Lakini vile unavyotaka iwe katika mahusiano yako, na utatumia kile kidole cha katikati katika mkono wowote. Usipake kwa kidole kidogo wala kidole cha shahada wala kidole cha gumba, kile kidole cha katikati baina ya vidole viwili huku na huku viwili, kile cha kati ndio utakuwa unatumia kupakaa. Kwa utapakaa vile unavyotaka kulingana na vile unavyotaka kwenye mahusiano yako kuhusu huyo mpenzi wako, kama ni kumfunga, kama ni kufanya penzi lako wewe ulionekane kwake ni zuri na tamu kuliko wanawake wengine, kuliko wanaume wengine, basi utafanya hivyo. Baada ya hapo utakwenda kushiriki tendo, na utafanya hivyo angalau nusu saa kabla ya kushiriki ile tendo au dakika chache kabla ya kushiriki lile tendo. Na unaweza ukafanya hivyo kwa siku mara moja. Kwa siku mara moja, au utafanya hata kwa wiki mara tatu, alafu utaacha kusubiri matokeo. Hii ni limbwata kali sana, wala sio la kujaribu kama una mtu ambaye hauna malengo naye. Umekutana na mtu tu huko mtaani, mmekubaliana kukutana kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, muende mkashiriki, unampakia hii, huna malengo naye, au ni mtu unakaa naye huna malengo naye, usifanye hivyo. Huyu mtu utateka hisia zake, atakuganda, atakusumbua, mwisho wa siku utakwenda kuoa mwingine au kuolewa na mwingine, huyu mtu bado ataendelea kufuatilia huko huko. Kwa hiyo kuwa makini, pia muogope Mwenyezi Mungu. Ni vizuri wakafanya wale walio ndani ya ndoa au kwenye mahusiano yenye kueleweka. Pia mti huu bwana una uwezo wa kutibu sukari, presha na ile hali ya tumbo kujaa gesi. Ikiwa ni sambamba na vidonda vya tumbo. Cha kufanya ili kutibu maradhi hayo, unatakiwa uchukue majani ya mti huo, unaenda kuchuma tu hata bila manuizi, kwa sababu hapa sasa unakwenda kwenye magonjwa ya kibiolojia. Utayachuma tu bila manuizi, utayaanika kwenye sehemu yenye kimvuli, kusiwe na jua kali sana. Yakisha kauka, utayatwanga, utayasaga upate unga wake. Kisha utatafuta na majani ya mchunga. Kwa wale watu wa Zanzibar wanaifahamu hii mbegu. Hii ni mboga chungu, yani waga wao wanaita mboga chungu. Huku kwetu bara wengine wanaita mgagani. Kwa hiyo utatafuta majani hayo. Ukishatafuta majani hayo ya mchunga na yenyewe utayaanika, kisha na yenyewe utayatwanga upate unga wake. Kisha unga huo sasa utakuwa unachanganya pamoja afu unakoroga kwenye kikombe cha maji ya moto au maji ya vuguvugu au katika uji. Unachukua kijiko hicho kimoja cha huo unga mchanganyiko, afu unachanganya katika ule nani, katika kile kikombe chako cha maji ya vuguvugu au kikombe chako cha uji. Alafu unakuwa unatumia kutwa mara tatu kikombe hicho. Utakunywa asubuhi, mchana na jioni. Unaweza ukafanya hivyo kwa muda wa wiki moja mpaka wiki mbili. Ishara tatizo la pressure au tumbo kujaa gesi. Pia sukari ni vizuri ukatumia mpaka mwezi mzima kwa tatizo la kisukari. Ni dawa moja nzuri sana na ni dawa moja inaponyesha kwa haraka. Pia mti huu unatibu tatizo la kukosa hisia kwa njia za vifungo vya kichawi au vya kijini. Kuna wakati mtu anafanyiwa tego au anaingiwa na jini, akiwa ni mwanamke anaingiwa na jini wa kiume ambaye ni jini mahaba au jini ashki, ambaye anakwenda kumfunga, kwa sababu yeye anapomuingia huyu anahitaji awe mkewe au mumewe. Kwa Kwa hawezi kukuruhusu au kufurahia akikuona wewe unaendelea kufurahi na wanawake wengine au wanaume wengine. Kwa anachokifanyaga yule jini akishakuvaa, anakufunga hisia. Kama wewe ni mwanaume unakosa hisia na mke wako. Na akienda mbali zaidi anakuvunja mpaka nguvu za kiume. Na kama wewe ni mwanamke anakuvunja nguvu au hisia zile za kushiriki tendo la ndoa na mumeo. Hata mumeo ukishiriki naye unahisi kama vile anakubaka. Kwa hiyo hii huwa ni vifungo vya kishirikina au vya kijini ambavyo mtu anakuwa amefanyiwa. Cha kujiuliza ni kwamba kabla ya hapo hukuwa hivyo. Kipindi mnaanza mahusiano haukuwa hivyo. Kwa pale katikati kuna jini anakuwa ashaingia au umepigwa zongo la kishirikina ili uweze kukosa hamu ya tendo hilo. Unachokifanya sasa ili kuna nini kutatua tatizo hilo la kuondosha vifungo vya kukosa hisia za kushiriki mapenzi kwa njia hizo za kishirikina au za kichawi ukiwa umefungwa, utakwenda katika mti huo na nafaka. Utakwenda na nafaka mfano ulezi, mtama, uwele, mpunga au mahindi, kiasi cha kawaida tu. Hii ni kama sadaka. Kumbuka kwenye mti huu kunaishi viumbe mbalimbali, lakini pia hii ni sadaka yako, kwa sababu sadaka ina siri kubwa sana katika kutibu maradhi. Pia unapokwenda kuimwaga pale wa kila wadudu, wa kila ndege, wa kila wanyama, wewe umetoa nini? Umetoa sadaka. Kisha ukishafika pale utamuomba Mwenyezi Mungu, unahitaji kuchukua mti huo uende kwa kutatulia tatizo lako hilo la kukosa hisia katika mahusiano, katika mapenzi. Kisha utamwaga ile sadaka upande wa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi kuzunguka lile eneo. Baada ya hapo, baada ya kumwaga hizo nafaka zako, utakachokifanya utachuma majani. Utachukua majani ya mti huo kisha utayarudi nayo nyumbani. Ukisharudi nayo nyumbani utasaga vizuri. Ukishasaga vizuri ukapata ule unga wake, ule unga utachanganya kidogo na tangawizi. Hii tangawizi ya kawaida, ikiwa ni ya unga, ikiwa ni ile ya bado haijasagwa, ya ile mbichi, yote ni sawa. Unachukua ule unga na tangawizi yako unachanganya pamoja, kisha unachemsha. Ukishachemsha unatumia kunywa kikombe kimoja asubuhi na kikombe kimoja jioni kwa nia. Sasa unapotibu maradhi ya kishirikina au ya kijini, lazima uwe unatia nia kuielekeza ile dawa yako ikutibu au ikuondoshee tatizo gani. Kwa utatia nia yako unakunywa, au kipindi unaiandaa dawa yako unakuwa umeshatia manuizi yako. Baada ya hapo unaweza kutumia hata bila nia. Na utakunywa asubuhi na jioni kikombe kimoja. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Hakika jambo hilo la kukosa hisia litapotea kabisa, utakuwa kama haukuwa wewe ukiwa katika tatizo hilo. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, lakini tutaendelea katika sehemu ya pili. Usikose sehemu ya pili ambayo itakuwa tutaeleza mambo mbalimbali, ni mvuto mkali katika mahusiano, katika mapenzi. Unawezaje kutumia mti huu ukakupa mvuto katika mambo mbalimbali, kufufua mapenzi yaliyokufa. Bwana, vile vile kuna namna ya kumwadhibu mchawi anayekuja kukusumbua usiku. Tutakuja kuangalia sehemu ya pili, lakini vile vile tutakuja kuangalia jinsi ya kuweza kumkatisha tamaa adui yako. Katika kinga ambazo ni madhubuti za mtu anatakiwa kuzifanya ni kumkatisha tamaa adui yake yoyote yule. Mfano ni mchawi anakuloga wewe, unaweza kutumia mazindiko mengi lakini akawa anayaua kwa sababu wachawi wana ushirikiano. Lakini unapotumia dawa hii ya kumkatisha tamaa akaanza kukupuuza, tayari wewe utafanikiwa kwenye mambo yako mengi. Anapokupuuza wewe ndio mambo yako yanaendelea. Kwa hiyo dawa nzuri au kinga nzuri ni ya kumkatisha mtu tamaa. Zipo kinga nyingi, lakini hii kinga ni nyepesi sana na utaitengeneza wewe mwenyewe hapo nyumbani. Lakini vile vile hii ndio kinga madhubuti, kwa sababu mtu akikosa kukufuatilia wewe, basi maisha yako yatakwenda vizuri, mambo yako yatakwenda vizuri. Yeye anavyozidi kukupuuza wewe ndio mafanikio yako yanakuwa. Kwa hiyo tutakuja kuangalia sehemu ya pili baada ya video hii. Ifuatilie video ya pili itakayoelezea faida za mti huu.
Na kukumbusha tu, kama ndio mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike. Unaweza pia ukacomment katika comment hapo chini kwamba nije nikufundishe nini, nini tupunguze, nini tuongeze, au kanipa ushauri, vyovyote hivyo utakavyoona wewe inafaa. Pia unaweza ukaniachia ujumbe hapo. Kama umependa somo hili pia napo unaweza ukaniandikia. Lakini vile vile wale wanaohitaji masomo haya kwa undani zaidi, zipo sehemu mbili ambazo unaweza ukapata masomo haya kwa uhakika na ukamilifu zaidi. Njia ya kwanza ni kufuatilia kwenye channel kama sehemu ya kujifunza, lakini hii ni kila mtakapokuwa natoa somo. Lakini kuna yule ambaye anahitaji kuwahi, yani kufikia kuyajua mengi. Haya masomo yana vitabu vyake maalum ambavyo tumeviandaa. Vitabu hivyo vipo katika mfumo wa soft copy, ambavyo unaweza ukatumiwa kitabu hicho ukiwa nchi yoyote hapa duniani kwa njia ya email yako au WhatsApp yako. Kwa hiyo unaweza ukatumiwa kitabu hicho, na vitabu hivyo vinatofautiana. Kuna kimoja cha shilingi 7,000 na kingine ndani ya siku mbili tatu kitakuwa tayari. Kikishakuwa tayari basi napo pia kina chenyewe kitakuja na bei yake, lakini hicho chenyewe cha pinchi kikubwa namba moja nishatoa kwa kina muda mrefu, chenyewe kinauzwa shilingi 7,000, lakini cha pili kina mambo mengi zaidi, kuna chenyewe muda si mrefu kitakuwa tayari, tutafahamishana na chenyewe pia kitakuwa na masomo haya yote. Lakini pia kuna wale wapenzi wa Qur'ani, sababu chaneli hii inadili na vitu viwili, inadili na mitishamba na Qur'ani. Basi kwa wale wapenzi wa Qur'ani, basi nao pia wanaweza wakapata vitabu vyao vinavyohusiana na masomo ya Qur'ani na dua. Kwa hiyo navyo kitabu hicho kipo, kimeshaandaliwa, kipo vizuri na kipo tayari mtandaoni. Unaweza ukakinunua kwa bei ya shilingi 12,000. Kwa hiyo ni njia ya kwanza unaweza ukapata ima kwa kufuatilia chaneli hii au kwa kununua vitabu. Lakini njia ya pili, mimi na magrupu ya WhatsApp, lakini au ni magrupu ya kulipia. Kwa hiyo unapohitaji kujiunga katika grupu hizo kwa ajili ya kujifunza elimu zaidi, basi unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba hizo hapo kwenye screen yako, then tukafahamishana utaratibu. Basi huko wanasoma watu na kila siku masomo yanapatikana. Kwa hiyo kila siku unakuwa unapatiwa masomo. Kadri unavyozidi kwenda mbele ndivyo unavyozidi kukua kielimu. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna miti mingi. Tumeshajifunza zaidi ya miti 30 na tunaelekea kwenye 40 size. Kwa hiyo hata ukianza leo, unaanza mwanzo kule walikoanza wenzako, usema sasa nikianza leo mimi nitakuta wenzangu Yaani ukianza leo basi unaanzia hapo hapo walipoanzia wenzako, utakwenda unajifunza kidogo kidogo mpaka utakapo tosheka na kusema mimi bwana shehe nimeishia hapa. Kuna mambo mengi, kuna masuala ya kinga ya nyumba, kinga ya mwili, mivuto mbalimbali ya kibiashara, ya kimapenzi. Tunafahamishana kwa undani zaidi. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo unaweza ukapata darasa hizi au ukajipatia elimu kwa ufafanuzi zaidi. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Hii ni sehemu ya kwanza ya maajabu na faida zinazopatikana kupitia mti wa kifauongo au mti wa mama kalala au mti wa shuntama. Tukutane sehemu ya pili katika faida na maajabu ya mti huu. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.